Tunaingia ofisini kwa mkuu wa wilaya, anasema mimi siwaoni, lakini nakamata fimbo. Mnionyeshe tu wako wapi tu. Wako wapi? Nikamwambia hapa tulia, tutamaliza. Tukarudishiwa eneo hili. Kanisa wakapewa kule chini kule. Haikuwa kazi rahisi. Tulivimba mle ofisini na mzee Hussein akiwa ndio msemaji mzee mwenyewe wa hapa. Mambo mpaka kanyoka. Kwa hiyo sasa tuombee dua. Sidhani kwamba ni upendeleo wa hivi hivi tu. Tukisema kamba si mnajua wenyewe wenyeji hapa. Hiyo nyumba hizo bati zote hizo. Alikabidhiwa Askofu Kambasi yuko kwenye harusi ya Isafato. Tulifanya maombi kama haya kuomba kwamba jamani mwenye msaada wake alete. Basi Kambasi leta zile mabati hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wana historia katika eneo hili. Kwa hiyo inshallah taala, sababu ni dua kubwa na mimi si mtaalamu wa dua sana. Maana nasema mbona kuweka Fatiha pale na Kristo na Gume na nini? Lakini kwa jumla kwamba tusome sura ambazo zina dhamana kubwa sana. Moja ni Alhamd, inaitwa Ummul Kitab, Fatihatul Kitab, sura ambayo Mtume salama katika Miraji aliambiwa qad atainaka sab'an mathani wal Qur'an al-azim, tumekupa sura yenye aya saba zinazorudiwa mara kwa mara na Qur'an tukufu. Ukiwa na vitu viwili wewe uone utakosa kitu. Maana alisema katika Miraji zamani mimi sio mwaidhi kwamba Mwenyezi Mungu amempa Ibrahim hivi, Musa haya, Isa haya, mimi nini? Akasema laqad atainaka sab'an mathani wal Qur'an al-azim, kwamba umepewa aya saba za rudiwa rudiwa na Qur'an tukufu. Kwa hiyo ni aya ambayo, ni sura ambayo inafungua mambo yote. Kwa hiyo tutasoma alhamdu. Sawa? Kisha tusome surati Ikhlas ambayo kwa mujibu wa hadithi kwamba ukisoma mara tatu ni sawa kusoma Qur'ani yote. Kisha nichague sura nyingine. Alam nashraha ambayo inakunjua mambo yote inshallah, ili wagonjwa wapone na kadhalika, nyingine haijakunjuka. Tuanze alhamdu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Wallahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam nashrah moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathira. Naomba Sheikh Rajab mtaalamu wa dua tuongoze dua hii inshallah. Weka ile kubwa ile.
اللهم علمنا من التعليم صلينا ما صلاة النبي صلى الله عليه وسلم وكبر من الاستغفار إلى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحاب الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعبد الرحمن بن عوف الحسن والحسين وإلى فاطمة اسماء رسول الله خديجة الكبرى رسول الله وإلى التابعين وتابع تابعين لبسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا.
جداتنا وأعمامنا وخوالنا وخالاتنا ومشايخنا والمعلمين ذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية، وارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا والإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين يا رب العالمين. اللهم ذل الشرك والمشركين واجعلهم أسفل سافلين، واجعلهم أسفل سافلين، واجعل مكائدهم في تضليل. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم ضعف قوتهم، اللهم ضعف قوة جيوشهم، اللهم احفظ من حفظ دينك، اللهم انصر من نصر دينك، اللهم أعن من أعان بدينك، وأقم بأمور من أقام بأمور دينك، وارزقنا تلاوة القرآن وحفظ مرارا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعاءنا وتوباتنا وصدقاتنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله على التمام.